Anatuambia, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman alaykum fala tadhalamu. Na katika aya katika ile inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, tutachukua kile kipande cha mwisho. Mwenyezi Mungu akasema fala tadhalamu fihinna anfusakum, pale mwisho. Ndugu Waislamu, jua kwamba huu ni mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amesema kwamba ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake. Basi sisi waja tusidhulumiane. Kuna kudhulumiana kumfanyia mwenzako, kuna kudhulumu juu ya nafsi yako wewe mwenyewe. Katika huu mwezi ni mwezi ambao kwamba tunafaa tuwe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanasema kwamba mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao umehesabiwa kama mti. Mtu akishapanda mti anafaa kunyunyizia maji. Sasa huu mwezi umepigiwa mfano wa mti ambao kwamba hauna chochote, yani haujazaa bado, upo hivyo hivyo. Alafu tukienda mwezi mwingine ambao kwamba itakuwa ni Shaaban, umehesabiwa ni mti ambao kwamba uko na rutuba, uko na nguvu zake, umetoa maua yake. Sasa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa mavuno, mwezi ambao kwamba mti ule umeshazaa matunda yake yamekomaa, sasa ni kuvuna peke yake. Ndio wanazuoni wakauhesabu huu mwezi wa Rajab ni kama mti ambao kwamba hauna chochote, hauna matunda. Sasa kumaanisha kwamba huu mwezi ni mwezi ambao kwamba unafanyia bidii. Mti ukiupanda hauna chochote, hauna matunda, sasa wewe ufanyie bidii mpaka uwe na nguvu za kutoa yale matunda. Sasa kutoa yale matunda ni katika ibada zetu, yaani ni ibada zetu, swala hizi ambazo kwamba tumeambiwa na Mwenyezi Mungu ametufaradhishia, na ibada zingine ambazo kwamba za sunna, ikiwa unaweza kuzifanya. Lakini sasa tunaambiwa Mwenyezi Mungu akatuambia katika hiyo aya, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, mwisho wake akatuambia fala tadhalamu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuwa katika huu mwezi ama katika hii miezi, wanazuoni wamekhtalifiana pia hapo ndani yake, wakatuambia hapa inazungumziwa miezi yote ikiwemo ikuanzia mwezi wa kwanza wa Kiarabu. Wanatuambia dhamiri inaenda kwa miezi yote katika ikhtilafu ya ulama baadhi yao, lakini baadhi wakasema kwamba huu hizi ile nuni taukid inahusika katika ile miezi minne ambayo kwamba ni Rajabu na ile thalathu mutawaliyat ambayo kwamba imefuatana. Sasa tumeambiwa tusidhulumu nafsi zetu, tusiwadhulumu ndugu zetu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala nukallifu nafsan illa wusaha waladaina kitabu yantiqu bilhaq wa hum la yudhlamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hatuikalifishi nafsi, kwamba tuitendeshe nguvu nafsi, lazima ufanye hiki, lazima ufanye hiki, lazima ufanye hiki. Ndio maana baadhi ya amali ni khiari, imewekwa khiari, kila mtu ajifanyie mwenyewe katika suna. Suna ni khiari, jifanyie mwenyewe. Ikiwa utafanya, umeongeza amali yako katika wizani yako ya kitabu chako. Ikiwa utaacha, hujaongeza chochote katika wizani yako. Sasa baadhi ya amali ni khiari mtu kujifanyia.
Sunna muakada zimekokotezwa, ni lazima ziswaliwe kwa jamaa. Kuna sunna ambayo kwamba si muakada, imewekwa ifrad, ni mmoja mmoja, kama sunnatu baada salatul maktuba. Asunatu baada salatul maktuba tunaambia ni mtu mmoja mmoja, hauwezi kuswali jamaa sunnatu qablia au sunnatu baadia, unaswali kwa jamaa, ambapo kwamba zimewekwa jamaa ni suna baadhi, si zote, kama suna za swala ya Idi mbili, Idul Adha na Idul Fitri. Hizi ndo zimewekwa ni muakada kwa watu wote wanaweza kuswali kwa jamaa. Lakini baadhi ya amali zingine tunaambia ni khiyar, lakini katika swalatul maktuba, hizi swala za faradhi ni lazima kila mtu aswali kwa jamaa. Ikiwa utaswali peke yako, tunaambia swala ya mtu peke haipati daraja ya swala ya watu wengi walioswali. Sasa Mwenyezi Mungu asema wala nukallifu nafsan illa wusaha waladaina kitabu yantiqu bil haqqi wa hum la yudhlamun. Sisi hatuikalifishi nafsi, hatuilazimishi nafsi, lakini Mwenyezi Mungu mbele anasema waladaina kitabu yantiqu bil haqq, tuko na kitabu ambacho kinatamka haki, kinatamka ukweli. Wewe tenda chochote unachokitenda, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia tuko na kitabu kinachozungumza ukweli. Hapa katika aya nyingine, kabla hatujamaliza hapo mwisho, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura. Kisha unaambiwa ikra kitabak kafa al-yawma alayka hasiba, kwamba kila mwanadamu Mwenyezi Mungu anasema tumemwekea amali yake katika shingo yake. Kila chochote unachokifanya basi wewe amali yako uko nayo mwenyewe ndani ya shingo yako. Na hicho kitabu Mwenyezi Mungu anasema utaenda kukipata siku ya Kiyama kimekunjuliwa, kimerekodiwa kila kitu ndani yake. Ndio unaambiwa ikra kitabaka kafa al-yawma alayka hasiba, soma wewe mwenyewe kitabu chako, soma mwenyewe, jisomee. Iwe unajua Kiarabu, hujui Kiarabu, hakuna malaika atakayeenda kuandika kizungu ndani yake, ni Kiarabu. Utaenda kukisoma mwenyewe Kiarabu ndani ya kitabu chako. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, hawa ni waandishi watukufu, wanajua yale ambao nyinyi mnayatenda. Sasa Mwenyezi Mungu akasema waladaina kitabu yantiqu bilhaq wa hum la yudhlamun, tuko na kitabu ambacho kitatamka haki, kinazungumza ukweli, na nyinyi hamtodhulumiwa, na nyinyi hamtodhulumiwa, ikiwemo wewe ukiwa unadhulumu nafsi yako ndani ya mwezi wa Rajab, mbele ya Mwenyezi Mungu mtaenda ulizwa kile ambacho wewe unaenda kukifanya. Wala huwezi ulizwa kitu ambacho kwamba hujakifanya, utaulizwa kile ulichokifanya mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba baada ya kutuambia kwamba sisi hatuwezi kudhulumiwa ndani yake, Mwenyezi Mungu akatwambia bal qulubuhum fi ghamratin min hadha, bali nyoyo zao hawa ambao kwamba wanaambiwa wanasomewa aya za Mwenyezi Mungu wamekafilika na jambo hili, kwamba Mwenyezi Mungu anasema msidhulumiane ndani ya hii miezi ama miezi yote, kulingana vile ikhtilafu ya wanazuoni kwamba msikhtalifu, yani msidhulumiane katika miezi yote wamesema, ama msidhulumiane katika hii miezi minne mitukufu, ikiwemo huu mwezi wa leo ambao kwamba tuko ndani yake, mwezi wa Rajab. Wanazuoni wametuambia, wanasema hasa inaenda dhamiri inarudi katika miezi mitukufu, ama dhamiri inaenda katika miezi yote 12. Tuchukulie Anafaa kujiokoa na nafsi yake, ikiwemo mimi nayezungumza na ikiwemo wewe ambao kwamba uko mbele yangu unisikiliza, unafaa kujiokoa nafsi yako. Tusidhulumu nafsi zetu. Lakini sisi baada ya dakika 5 6 tukitoka hapa, kila mtu yuko mbio mbio, uko na mfuko mweusi hapa, wengine yuko na mfuko mweusi, wengine naye ana mambo yake, anachati na wasichana, anachati na wake za watu, anaenda kufanya mambo ambayo kwamba sio, amesahau. Lakini wewe haya hizo chatting ambazo kwamba unamtumania mke mwenyewe ama unamtumia msichana wenyewe ama msichana anakutumia wewe, ujue kwamba hicho kila kitu kinarekodiwa katika daftari lako, kwa sababu Mtume anatuambia mwanamke al-ajnabi na mwanaume ajnabi ambao kwamba wanafaa kuoana wasikae faragha. Lakini faragha hii imepatikana vipi? Imepatikana kupitia njia ya simu. Yule yuko amelala kitandani, yule amelala kitandani. Ingawa mko mbalimbali, lakini mko faragha kwa mko karibu kupitia simu. Sasa hizi ni vitendo ambavyo kwamba kila mtu anaenda kuidhulumu. Je, wakati ule ikiwa wewe huo muda wa kuongea na simu kupitia message ama kuongea tu kupitia kukoli, ukachukua dhikri zako, ukataja Mwenyezi Mungu, ukasoma Qur'ani muda huo, ni faida ngapi wewe utaipata? Ukaja wewe unatuma message, unamtumania mke wa wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu asema bal qulubuhum fi ghamratin min hadha wa lahum a'malun min duni dhalika hum laha amilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wao nyoyo zao zimeghafilika na jambo hili, wao kuna matendo yao mengine ambayo kwamba wanayafanya. Ni kweli ama uongo? Tunaeleza ukweli hapa. Mwenyezi Mungu ndiye anasema sisi, Mwenyezi Mungu ametuonyesha ndani ya Qur'ani matendo ambayo kwamba tunafaa kuwatenda na yale ambayo kwamba tunafaa kuepukana nayo, lakini Mwenyezi Mungu hakutuacha tu. Afasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un.
La turjaun.
Fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, amekuumba hivi, hakukuacha tu, bali amekuelekeza, pita hivi utafaulu, pita hivi utafaulu, ukipita hivi utafaulu, ukipita hivi utafaulu. Lakini Mwenyezi Mungu asema wako na amali zingine, vitendo vingine wanavyovifanya tofauti na haya ambayo tunawaelezea sisi ndani ya Qur'an. Mwezi huu ni mwezi wa mtukufu, lakini watu wanajua tu mwezi mtukufu ni mwezi wa Ramadhani. Huu ndio mwezi wa Mwenyezi Mungu, shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu, tuutukuze. Ukiutukuza ndio utafaulu. Ukiutukuza na nini? Kuna amali mustahaba, ambapo kwamba amali ambazo kwamba zinapendeza zaidi ukizifanya amali kama hizo katika kabla salatul fajr, katika mwezi huu wa Rajab, amali hizo ukizitenda ni mustahabu, zinapendeza zaidi mtu kuzifanya kabla salatul fajr. Al-awwalu as-sala, hii swala ya suna, si swala ya fardh, swala ya suna kama ni tahajjud, kuswali kabla ya swala ya subuhi. Hiyo ni amalu miongoni mwa zile amalu mustahab, matendo ambayo yanapendekezwa zaidi mtu kuzifanya zile amali. Athani, jambo la pili, adua, kuomba dua katika kabla salatul fajr, huo unaleta dua kwa wingi. Alqiraa thalith, alqiraatul Quran, kusoma Quran katika kabla salatul fajr, huo unasoma Quran. Alafu katika wanazuoni wengine wanatuambia kama matendo mengine baadhi ambayo kwamba ni mustahabu kama yale yanayofanyika katika mwezi Ramadhani, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani kwa wingi. Haya na ni miongoni mwa yale ambayo kwamba ukiyafanya katika huu mwezi wa Rajab kabla salatul fajri, ajira yako inaongezeka, Mwenyezi Mungu anakuongezea. Sasa ndugu Waislamu, kama vile Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba nyoyo zetu zimeghafilika na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuelekeza ndani ya Qur'an, basi tusiwe ni wenye kughafilika. Mwenyezi Mungu ametuambia kila kitu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.